Sio 411 mtazamaji. Tusonge mbele ambapo familia moja huko Mombasa inaishi na masaibu chungu nzima, kwani mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 4 alipatikana akiwa na saratani ya ngozi akiwa na umri wa mwaka mmoja. Natalia Buganga ameonya ugumu wa maisha kwa kupambana na ugonjwa huu ambao ulisababisha sehemu ya paja lake kukatwa ili kubandikwa usoni. Mwanahabari wetu wa Pwani Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Alilia. Sasa alipolia ile picha ilipompiga akaisambaza kwa wenzake ili waeni waione, ili kama ni msaada, ili mtoto asaidike.
Rose Mwapaga, mamake Natalia Uganga, anajua fika methali ya uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Angeweza kuzuia machozi kumpukutika alipokuwa akisimulia masaibu anayopitia mwanawe watatu ambao amekuwa duniani. Natalia labda alikuwa na afueni ya mwaka mmoja tu. Kilichoanza kama upele kilimsukumiza mamake kutoka hospitali moja hadi nyingine, shauri moja hadi lingine, kutafuta afua ya bintiye.
Nilipoenda Voi, kulingana na nyama ilikuwa imemea pua, ilikuwa imemea kwanza, kawa nyembamba, kawa nguo venye ambavyo tumemvalisha, kawa twazipanua shingo ili apate kuvaa nguo. Sasa ikawa ule ni kama mwiba wa dunga, hata mwenyewe ukifinya hivi ana unadungwa. Sasa kulingana na ule uchungu mtoto ambaye anayehisi, yani hata mzazi mwenyewe unakuwa yani unasumbuka, mtoto anahisi vipi, maanake analia. Ikawa kwamba huyo nyama ilipokuwa imekatika, ikawa tena nyingine ya pili, ikawa ikafungwa na wenzake na uzi, uzi ikawa inakula polepole polepole, ikawa imekatika. Mara tena ya tatu ikawa ndio imekuwa kubwa.
Uvimbe wa ndani ulimzidia usoni, na ndipo daktari wakakata kauli ya kumenya baadhi ya nyama kutoka kwenye mapaja yake ili kumbandika kwenye uso uliokuwa ukilika.
Tukamaliza wiki ndio tukarudi tena hiyo ya safari ya tatu, akaenda akakatwa tena paja lingine, ndio likabandikwa hiyo nyama. Alipobandikwa tena hiyo nyama, ikawa hiyo yani hiyo shavu la endelea kuongezeka, kidonda chafura. Sasa ndio nashindwa usani vipi, mbona usaa unatoka? Huo ndio ulinichanganya akili yangu kabisa.
Ulaji wake ni wa shida na anategemea zaidi mirija. Kichwa chake na uso vyote vimejificha katika bendeji.
Nilikuwa tumpatia maji, anakunywa maji na mrija, chai anakunywa na mrija, chakula nampanua ile nyama kwa sababu imekuwa kubwa, yani imefinika hata na mdomo. Ikawa yani twamlisha ni vyakula, yani vijiko viwili vitu vitatu, ikawa yani tuamna kamba twamsumbua, maanake twajaribu yani ili tumbo
Wazazi wake wachochole wana imani kuwa huenda kukatokea Wasamaria wema wakawasaidia katika kutafuta matibabu ghaibuni India. Kuna wachache ambao tayari wameanza kujitokeza.
Ndo alhamdulillah watu wakaanza kunitumia kwa M-Pesa, wakaanza kunitumia mapeni polepole polepole. Wallahi kuna mtu alinitumia shilingi 20 kuonesha kama ile picha ya yule mtoto imemtouch sana, yani hana uwezo, onesha wazi hana uwezo, but alituma.
Tumepambana hapa na pale, tumekimbia mbio nyingi tangu mtoto aanze kuumwa mpaka leo, lakini tunamshukuru Mungu kwa maana msaada unapatikana kwa Mungu.
Natalia si Mkenya pekee anayepitia masaibu haya, na vilevile inaonekana si wa mwisho. Hivyo je, ni wakati ambapo ugonjwa wa saratani utangazwe kama janga la kitaifa? Au ni kwa muda gani Wakenya watazidi kufurika katika balozi za kigeni kutafuta stakabadhi za kwenda nje ya nchi kwa matibabu? Tobias Chanji.